Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, leo tuna shughuli maalum ya uzinduzi wa mahakama inayotembea. Shughuli hii au mahakama hii ilizinduliwa na waraka wa Mheshimiwa Jaji Mkuu, waraka namba 1 wa mwaka 2019, na rasmi mahakama hii ilipaswa ianze tarehe 5 mwezi Februari mwaka huu, ambapo waraka ndio unasema mahakama hii ianze, lakini labda kwa sababu moja au nyingine ilichelewa kutufikia. Lakini kama tunakumbuka wote, tangu kipindi cha Law Day na Law Week tulikuwa tunategemea mahakama hii na tulijaribu na tulianza kuitangaza kwa wadau wetu na tulitegemea kwamba ingeanza muda ule. Labda kwa sababu moja au nyingine ilichelewa kutufikia, lakini hatimaye imetufikia. Mahakama hii au gari hili tumeipokea mwanzoni mwa mwezi huu, kituo cha Mwanza kikiwa ni miongoni mwa vituo viwili tu nchini ambavyo ni kwa ajili ya majaribio. Hivyo kufanya kwetu vizuri huenda ikawa ni sababu mahakama hii ikaenea nchi nzima. Na mahakama inayotembea kwa maana wazo lake katika nchi yetu si jambo geni sana, kwa maana tangu mwaka 1977 Mheshimiwa Jaji Mkuu alitoa waraka kwa waheshimiwa mahakimu waweze kutoka kwenye vyumba vyao na majengo yao watembelee maeneo ya vijijini kuweza kutoa huduma kwa wale wananchi ambao kwa wao kuifikia mahakama ni mbali. Na waraka huo ukaboreshwa pia mwaka 97 ambapo manaibu wasajili walitakiwa wapange ratiba za vyombo vya usafiri kwa mahakimu hao waendee wananchi kule mbali waliko. Kwa hiyo katika mpango wa miaka 5 wa maboresho ya huduma za mahakama, hasa katika nguzo ya pili ya kusogeza huduma kwa wananchi, ndio ikaiwa mahakama kuweza kuboresha zaidi dhana hiyo ya kusogeza huduma kwa wananchi kwa kuanzisha mahakama inayotembea. Lengo lake ni kusogeza huduma hiyo kwa wananchi na pia kuwapunguzia gharama. Katika mkoa wetu wa Mwanza tumebahatika kuipata hii mahakama, na kulingana na miundombinu na katika hali ya kuanza, itaanza ndani ya jiji la Mwanza katika vituo vitatu: Buswelu, Igoma pamoja na Buhongwa. Na ratiba tumeitoa: Buswelu siku ya Jumatatu, Igoma Jumanne na Jumatano, na Buhongwa Alhamisi na Ijumaa. Na ratiba hizo tushazitoa pamoja na matangazo yetu. Pia katika mahakama hii tunatarajia pamoja na shughuli ambazo ni core functions za kuendesha mashauri, huduma mbalimbali pia zitatolewa, huduma za mashauri, fomu mbalimbali. Kwa hiyo kupitia mahakama hii mwananchi anaweza kwenda pale, ana shauri ambalo labda liko mahakama kuu ambalo anataka ajue tarehe yake ni lini, anaweza kwenda kwenye ile gari na wakamfanyia search akaambiwa tarehe. Kwa maana JSDS2 itakuwa ina operate kwenye gari hili, pamoja na huduma za kupata ushauri au elimu ya sheria ambao kiutamaduni kwenye kanda yetu tunatoa kila siku ya Alhamisi. Kwa maana kupitia gari hili itakuwa ni elimu endelevu, kupata huduma za vipeperushi na kadhalika. Basi kwa heshima na taadhima, sasa nichukue fursa hii kukaribisha kwenye meza hii au kwenye kisemeo hiki Mheshimiwa Jaji Mfawidhi kwa ajili ya neno la uzinduzi. Karibu.
Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, viongozi wa dini, mawakili, maafisa wasomi wa mahakama mlioko hapa, wanahabari, viongozi wa siasa na serikali, nyote mliopo, watumishi wenzangu ngazi zote za mahakama, mabibi na mabwana, amani ya Mola iwe juu yenu nyote. Wengi wenu mtakubaliana na mimi kuwa uzinduzi kikanda na matumizi ya mahakama hii ni faraja ya kihistoria katika nchi hii, kwani kwa vitendo lakini kisasa zaidi mahakama ya Tanzania inasogeza huduma zake karibu na wananchi. Niruhusuni niseme kwamba sasa tunasogeza huduma kwa wananchi mlangoni.
Hivyo tunawapunguzia wananchi gharama na muda wa kutafuta na kupata haki mahakamani. Kama ni kutekeleza dira yake ya haki kwa wakati, ambayo ni nguzo ya tatu ya mpango mkakati wa mahakama, huenda sasa kupitia mahakama hii tutaeleweka zaidi. Lengo lake kubwa ni kuwafuata wateja walipo, hasa kuzingatia wingi na mtawanyiko wao. Kwa kuanzia, mahakama hii ya kidijitali yenye kila kitu humo ndani cha muhimu katika shughuli ya mahakama itafanya kazi maeneo ya Buhongwa, Igoma na Buswelu kama ambavyo naibu msajili ametuambia hivi punde. Natamani sana akina mama na watoto wa makundi yanayodhani kuwa yaliachwa kando kwa wingi wachangamkie huduma hii. Aidha, kadiri itakavyowezekana, yatakapojitokeza mashauri yatokanayo na operations mbalimbali, mfano uvuvi haramu na uwindaji haramu, huduma hii pia itatumika. Kila ninapotafakari ujio wa hii mahakama, kwa hakika ninaona kiwango cha bahati tulionayo kanda ya Mwanza. Maana kwa kuanzia, kama Mheshimiwa Msajili alivyosema, nchi nzima tumepata magari mawili kwa kuanzia. Moja limebaki Dar es Salaam ambalo litahudumu katika maeneo kwa wale wanaoyaelewa, maeneo ya Kibamba, Bunjuei, Chanika na Buza. Hivyo sisi tunaotumia na kunufaika na magari ya gharama kubwa sana kama hili, tunalo deni kubwa sana la kutumia ipasavyo huduma hii mpya na ya kisasa. Huenda matumizi yake bora na yenye tija itapelekea tupate magari mengine na mengine na hatimaye yasambae nchi nzima. Awali niliahidi kuongelea zaidi usasa wa aina hii maalum ya mahakama itumiayo nishati jua. Itoshe kusema kuwa humo ndani kuna chambers ya hakimu, kuna mfumo wa matangazo, hata maliwato na kadhalika. Ni rai yangu kuwa waheshimiwa mahakimu mtakaokaa kwenye hii mahakama mnatarajiwa mtamaliza mashauri mengi mno, lakini pia kwa haki. Hili litawezekana kama mtawasihi na kuwaelimisha wateja ipasavyo. Kuna baadhi ya mashauri huweza kuisha siku ya kwanza. Ikumbukwe kuwa kitakwimu katika mahakama za mwanzo ndipo takribani 70% ya mashauri husajiliwa kila siku nchini. Sio bahati mbaya kwamba gari hili likatumika katika mahakama za mwanzo kama tunavyokusudia kufanya. Kwa hakika aina hii ya mahakama imekuja wakati mwafaka. Kwa kuwa kama nilivyosema awali, humo ndani kuna mfumo wa kompyuta, na kwa kuwa kwa sasa tunazo nyenzo nyinginezo za kutosha, inatarajiwa malalamiko juu ya upatikanaji wa nakala za hukumu na mwenendo yawe sifuri. Kwa mfano, sioni sababu kwa nini badala ya siku 21 hakimu usitoe nakala ya hukumu ndani ya siku 7 za kwanza. Ninafahamu kuwa baadhi ya mahakimu na majaji wakati fulani hutoa nakala hizo za hukumu papo kwa papo. Siku zote ninatamani mahakama zetu zote zi fast track, ziendeshe kwa kasi kila shauri linalofunguliwa mahakamani. Ndugu zangu watumishi wa mahakama, mara zote chochote unachokifanya kumbukeni kampeni yetu ya kanda ya Mpe Raha Mteja, Mahakama Ing'are. Ninafarijika pia kutamka hapa, na dalili zipo kwamba panapo uzima hivi karibuni mashauri yataanza kutukimbia badala ya sisi kuyakimbia. Hivyo basi, hata kama wateja watakubaliana, msikubali pasipo sababu za msingi kuahirisha shauri lililopangwa na kuitwa kwa ajili ya kusikilizwa siku hiyo. Aidha, tuendelee kuonyesha kwa vitendo kuwa mahakama sio na wala hakupaswi kuwa sehemu ya wateja kupoteza muda wao. Wahudumieni haraka na kwa haki ili waende zao kujitafutia riziki na kujenga uchumi kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Ndugu zangu wanahabari, sisi pia kama wadau wenu tunatambua kuwa bado mko katika kipindi cha majonzi mazito ya kuondokewa na wenzenu watano kwa mpigo wa kampuni ya Azam Media katika ajali ya barabarani ya takriban siku 5-6 zilizopita hivi walipokuwa katika ujenzi wa taifa. Tunaendelea kumwomba Mola wa haki awarehemu wote na awaepushe na adhabu za kaburini. Aidha, kwa madhuhura wa ajali hiyo, tunamuomba Mola abariki kazi za matibabu na awaponye mapema wagonjwa hao. Kwa hali ilivyo huko barabarani, kwa maoni yangu, nadhani sisi watumiaji wa barabara, badala sasa ya kudhani kuwa kila dereva ni mlevi au anaumwa ugonjwa wa akili, tunatakiwa na tutakuwa salama zaidi muda wote tukidhani kuwa kila gari unaloliona barabarani halina dereva, hivyo linaserereka lenyewe tu. Pamoja na sheria na juhudi zote kubwa zinazofanywa na serikali na mamlaka zinazohusika. Aidha, kuhusu hafla hii, ndugu zangu wanahabari, ninawaomba nyie ndugu zetu wanahabari, kama ilivyo ada yenu, muendelee kutangaza huduma za mahakama ya Tanzania. Utangazieni umma na kwa nguvu zenu zote kuhusu huduma hii mpya ya mahakama inayotembea. Hata hivyo, tofauti na huduma zingine huko mitaani, kwa sasa mahakama hii haitafanya kazi mithili ya daradara kwa kupigwa mkono popote na kwa vyovyote kisha kusimama na kutoa huduma. Kutakuwepo vituo maalum kama ambavyo tumesema awali. Kama nilivyosema mapema, kwa zamu tutahudumu maeneo ya Buhongwa, Igoma na Buswelu kutegemea na ratiba ya siku hiyo, lakini kila siku ya kazi kuanzia saa 3 asubuhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mara nyingine ninakushukuru kufika na kushiriki nasi katika tukio hili la kihistoria. Awali sikujua kama ungepata nafasi ya kushiriki mwenyewe. Kilichonifariji zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hili sio kawaida kwa viongozi tulio wengi wa ngazi yako, ulipopata barua yetu ya mwaliko ulikiri na ulithibitisha kwa barua yako ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2019 yenye kumbu namba MZA mkwaju CA mkwaju C nukta 13 mkwaju 16 kuwa utashiriki nasi. Natamani viongozi wasiofanya hivyo tuige utamaduni huu wa kukiri kupokea barua za mialiko na kuonyesha nia ya kufika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa katika kanda ya Mwanza ninazindua rasmi matumizi ya mahakama inayotembea.
Mheshimiwa Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda yetu ya Mwanza amezungumza kwa ufasaha sana nafasi ya mahakama hii inayotembea, Mobile Court, na jambo hili tulilisikia kwa muda mrefu. Tunashukuru kwamba leo tuko hapa kushuhudia uzinduzi wa mahakama hii inayotembea. Mimi nimepewa nafasi ya kusema kama mmoja wa wadau wakuu wa mchakato huu wa utoaji wa haki. Niseme tu niwapongeze sana muhimili wa mahakama kwa maboresho makubwa yanayofanyika. Tayari kuna maboresho makubwa yamefanyika. Sisi ambao tumepata fursa na bahati ya kutumika kwenye mifumo hii tunaona mabadiliko makubwa. Kuna wakati mihimili ilikuwa inataka kuingia kwenye migogoro kutokana na mazingira mengi ambayo yanakwaza wadau wengi, uchelewaji wa kesi na matatizo mengine mengi tu hata ya uadilifu. Lakini leo nitoe ushuhuda kwenye ofisi yangu, kila kunapokucha masuala yenye utata ya mahakama yanazidi kupungua kuja kwenye ofisi zetu, na ushuhuda huu unatolewa hata na wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, hata watendaji. Bado kidogo kuna changamoto kwenye ngazi za chini zaidi kwenye mahakama za mwanzo. Lazima tuseme ukweli, lakini ukweli unajulikana kwamba hata uwezo wetu wa kimiundombinu na uwezeshaji kwenye ngazi hizi bado haujawa thabiti sana. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sababu mojawapo inayochangia, lakini kuna juhudi kubwa zinazofanyika. Lakini vile vile tunaposhuhudia uzinduzi huu wa mahakama inayotembea ni uthibitisho tosha wa dhana hii ya utawala bora katika sekta ya mahakama. Sisi huku kwenye serikali kuu, kwenye maeneo mengine tulishaanza. Ukija kwenye afya utakuta kuna mobile clinics nyingi tu ambazo dhana ni hiyo hiyo, ilikuwa kuondoa msongamano na mzigo Kwenye vituo vya kutolea huduma ambako msongamano ulikuwa mkubwa na ufanisi ulikuwa unazidi kushuka. Kwa utakuta watu wa afya wanakwenda sasa waliko wananchi wengi zaidi badala ya kusubiri waje kuleta mlundikano kwenye eneo moja. Lakini hata ukienda kwenye kilimo utakuta kuna kitu tunaita extension services ambao zinataka maafisa kilimo au maafisa ugani watoke kuwafuata wakulima kule, badala ya kusubiri wakulima waende ofisi za kilimo ambao mwisho wa siku huduma inakuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo tunachokiona hapa ni utekelezaji wa dhana hii ya utawala bora ambayo inaonekana kama ni nguzo ya pili kwenye mkakati wa maboresho ya sekta ya mahakama. Lakini niseme tu kwamba kwenye mkoa wetu specifically wa Mwanza, nitoe pongezi sana kwa mahakama. Tukitizama taarifa tunazozipata, kwanza kanda yetu au mkoa wetu, kama taarifa tulizonazo ni sahihi, ni kwamba ni kati ya kanda na mkoa ambao performance yetu iko juu. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa napokuwa na mihimili na structures za serikali za umma ambazo performance iko juu, na sisi tunafurahi sana. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kutupa heshima hiyo kama mkoa. Lakini niseme tu changamoto bado zipo, na nitumie fursa hii kuambia wenzetu, mahakama tunaona kuna kuweka malengo ambayo yanafikiwa, kwa sababu ofisi ya DPP iko hapa na RPC yuko hapa na sisi wengine na hata eneo la mashahidi, tuendelee kutoa ushirikiano wa kutosha ili mahakama nayo iweze kuwa na ufanisi mkubwa. Kwa mfano tu, Mheshimiwa Jaji, nikisema kwa taarifa nilizozipata asubuhi leo, mafungulio Butimba ni takribani mahabusu na wafungwa karibu 3200 ukilinganisha na uwezo wa gereza ambao ni watu 920. Kwa hiyo unaweza kuona bado kuna changamoto nyingi. Kwa mafungulio ya leo asubuhi, gereza la Kasungamile lina watu 226 kulinganisha na capacity ya watu 96. Kwa unaona bado kuna changamoto. Lakini nimekuwa nikifuatilia mahakama, wamekuwa kidogo wanasema kuna wenzetu ambao bado hawajatimiza wajibu wao. Sisi hizi kesi zingetufikia zisingekuwa kwenye hali hiyo. Kwa hiyo kwa sababu wadau wote leo tumeshiriki hapa, nitumie fursa hii kusema na sisi wengine tujitahidi kutimiza wajibu wetu, kwa sababu mzigo huu ulioko kule, hawa watu lazima sisi wengine tuhakikishe wanakuwa salama, kwa sababu bado ni raia na wana haki zao za msingi, na lazima wanapata mahitaji ya msingi ambao bado ni changamoto kwenye mfumo mzima wa serikali. Na tunapokuwa tumeelemewa upande mmoja, maanake kuna upande mwingine unapunjika, kwa sababu rasilimali ni hizo hizo. Kwa hiyo ningeomba tusaidiane kwa dhana hiyo. Lakini mwisho niseme, tunapotaka kwenda kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, mihimili hii ya kutoa haki nayo inazingatiwa sana, haswa na wawekezaji. Wangependa kuona tunaishi kwa amani, lakini vile vile michakato na mifumo ya utoaji wa haki inakuwa thabiti. Na hiyo ni kivutio kikubwa sana cha uwekezaji na ufanyaji wa biashara ambao ni sekta muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana mahakama, na sisi tuwaahidi tutatoa ushirikiano wa kutosha maeneo ambayo mobile court itafanya kazi, na wakati wowote msaada utakapohitajika tutakuwa tayari. Na nimwahidi Mheshimiwa Jaji, hatutafanya ile aliyosema kwamba nafikiri elimu iko ya kutosha na sisi tutasaidia, isiwe kama daladala, kwa sababu ukiona unafikiria hebu tusimamishe watuhudumie hapa hapa. Nafikiri watu wote watapata elimu ya kutosha. Niwapongeze sana sana, na sisi kama wadau tutatoa ushirikiano unaohitajika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa Mimi naitwa Rehema Mkinze, ni afisa ustawi wa jamii, nafanya kazi halmashauri ya jiji la Mwanza, nipo kitengo cha mahakama. Tunashughulika na kesi zote za watoto, kwa maana watoto wanaofanya makosa, lakini pia kwa watoto ambao wamefanyiwa ukatili, na kuna kesi zile za mgogoro ambazo wazazi wanagombania watoto, lakini pia na matunzo ya watoto. Kwa hiyo ujio wa gari hili kwetu tunaona kama ni faida kubwa sana, kama ambavyo tumeambiwa, tukiangalia kwamba itakuwa linazunguka kwenye vituo maalum ambavyo tumetajiwa Igoma na Buhongwa, na tunaamini wateja wetu wengi hasa kwa masuala ya ustawi wa jamii, tukizungumzia migogoro ya ndoa na matunzo ya watoto yanatokea kule. Japokuwa kuna kesi ambazo zinasikilizwa kwa mahakama ya mwanzo kama hizo za migogoro ambayo tunaamini yakifanywa usuluhishi yanaweza yakaisha kwenye ngazi hiyo, kwa maana kwenye mahakama hiyo inayotembea. Na pia kwa mahakama hii inayotembea tumeona kuna faida kubwa. Tukiangalia kundi letu kubwa ambalo pengine linadai haki ni lile kundi ambalo ni la watu wenye ulemavu. Tumeona kuna sehemu yao maalumu ambayo inawasaidia katika kupanda ili aweze kupata huduma kwa wale ambao wanatokea sehemu za mbali. Tunaamini sasa kwao itakuwa ni rahisi sana kufika na kupata huduma, tukizingatia kwamba wataanza kufungua kesi na kesi zote zitasikilizwa katika gari hilo, kwa maana ya kuwa kama mahakama. Changamoto kwa sisi tunaweza tukasema labda kesi kuchukua muda mrefu, lakini tunaweza kusema hiyo sio tu kwa sababu tuna upungufu wa mahakama, lakini pia ni kutokana na sababu zingine ambazo tunashirikiana wadau, kwamba mashahidi upatikanaji wao bado inakuwa ni tatizo. Hiyo tunaona pia inachangia kuchelewesha uishaji wa kesi, na ndo tunaweza tukaona kwamba inasababisha pia kule gerezani watuhumiwa wakaendelea kuwepo. Lakini kama watu wangekuwa wanajitokeza kwa wakati pindi wanapopata wito kuja mahakamani, basi angalau inaweza kesi zile zikasikilizwa kwa wakati na zikaisha kwa wakati.
Inapokuwepo hii mobile court, mahakama inayotembea, inatupunguzia baadhi ya kazi. Kama unakumbuka, tumekuwa na mfumo wa kukamata watuhumiwa, kuwapeleka labda wakati mwingine wanakwenda mahabusu afu wanarudi. Sasa mahakama hii inapokwenda zunguka, kimsingi unakuta inapunguza matumizi ya zile rasilimali za kuwasafirisha watuhumiwa, kuwatoa point A kwenda point B. Kwa hiyo ni kazi ambayo inakwenda vizuri katika mfumo wa kutoa haki, na hasa katika ukiangalia sura ya utawala bora, yani rule of law, nadhani haki inakuwa haichelewi. Ndio maana unaona wanakwenda mpaka walipo wahusika. Kwa mimi napongeza jitihada hizi ambazo ni za serikali na napongeza muhimili wa mahakama kwa kwenda kwa kasi katika maboresho haya. Na kimsingi kuna kitu tunajifunza sisi kama jeshi la polisi. Mobile courts zipo, sisi tuna mobile patrols, kwa hiyo unaweza ukaona kuna vitu tunakutana. Kwa hiyo kimsingi napongeza. Kuna kasi fulani tunawajibika kwenda nayo na sisi. Kuna kasi fulani tunawajibika kwenda nayo. Mobile courts zinapokuwepo ni dhahiri masuala ya kiupelelezi nayo inabidi yawe kwa kasi, ili mashauri yakianza kama ni ya kijinai, kasi ile iende sambamba na huu moto ambao uko kwenye upande wa mahakama.